Akuwe the flag bearer ya United Opposition. He must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza. Kwa sababu mwingine yake iko sawa. Masomo iko sawa sawa. Uwakili iko sawa sawa. Mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Na Mungu mtaidia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Taji tawa nani? Mkomereja mateke. It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia kiongozi. Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana. Tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished. Aende one way. Mpira kwenu. Mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Anashindwa Kalonzo ni mtu ya aina gani, ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years, ati hakutengeneza barabara ya kwenda kwake. Kwa sababu Ruto within 3 years amechukua shamba pale Naivasha, pale inaitwa Ndabibi, ameweka barabara ya 14 kilometers kwenda kwa shamba yake. Hapa Ruai amechukua shamba ya sewage. Pahali mavi yote ya watu ya Nairobi ingepelekwa, amechukua hiyo shamba. Ameweka barabara ya 12 kilometers kwenda kwa hiyo shamba. Pale Taveta iko shamba alichukua 3000 acres. Ameweka barabara ya 74 kilometers. Pale Kilgoris alichukua shamba ya Burumbi, ameweka barabara ya 21 kilometers. Pale pahali inaitwa Corel Farm ameweka barabara ya 11 kilometers within 3 years. Sasa akiona vile amefanya kutengeneza barabara ya kwenda mashamba yake na miaka 3, anaona hii Kalonzo ni mjinga. Sasa nyinyi mnataka kiongozi atatengeneza barabara ya kwenda kwake ama atatengenezea wa Kenya kwenda barabara ya kwao? That is why he said Kalonzo is foolish. Because Kalonzo hajipendi. Kalonzo is not a thief. Anashindwa hii Kalonzo alikuwa vice president, hana factory, hana nini. Yeye ameingia mwaka 3, amenunua baburi ya simiti, amenunua kampuni ya kutengeneza chuma, amenunua kampuni ya kutengeneza tiles, amejenga magodowns, ame amass wealth in excess of 4 trillion in 3 years. Unaona Kalonzo wako pale, hakuna kitu aliunda, hakuna kitu aliiba, anaona kweli hii mtu ni mjinga. He is stupid because he is comparing himself. Anaona mtu yeyote ambaye si mwizi ni mjinga. Nyinyi mnataka mjinga ama mwizi? Mnataka mwizi ama mjinga? Afadhali tukuwe na mjinga asiibe chochote. I think this country will be better off ikuwe na mjinga kuliko mwizi. Kama ujinga ni kukosa kuiba mali ya Wakenya, afadhali mimi nikuwe mjinga. So mimi nasema msijali. Hii matusi yote, hii kiburi yote, tarehe 10